Tofauti ya PK na Sakaja ni dimples. Na Sakaja yako kwa ndoa na PK hayuko kwa ndoa. Na mimi naona PK ni my type. Juu mimi na yeye kichwa yetu inatumika kama flyover.
Basi
Obinna unikome, mimi sitaki kukuwa baby mama. Unajua Obinna naye anakuwa mhandisa mko mbali.
Yeah.
Anakuanga handi hapo kwa Samu acheke na KRG. Sasa Obinna pia akae mbali na mimi. Juu angekuwa mali safi ningekuwa nishamteka kitambo.
ati makosa kidogo.
So si mali safi.
Makosa kidogo nakuwa baby mama wake. Juu najua Obinna ako fertile.
Eh.
Ako fertile ndio maana anazaa kuzaa. Mahali anajaribu mimba. Mahali anajaribu. Sasa hivi ako na watoto watano na ako na 24 years.
It's a beautiful morning with the one and only mrembo ambaye sasa hivi yeye ndo mali safi mwenye tunatambua sana ndani ya Tricky Comedy and Vibes.
Hey. Yes.
Eh?
Yes.
Tuko na Dem wa Facebook, bibi ya Kimbikimbi.
No! I'm single taken for granted.
Ah, jamani.
Yes. Na mimi ni mrembo home and away.
Wewe ni nini una
Yeah.
uko aje?
Niko poa, niko na furaha tele tele kama mwanamke mwenye amezaa watoto wasichana na wote ni wa kukula fea.
Na venye Kimbikimbi alikusifia uko mrembo kushinda kina Amber Ray.
Kimbi kimbi huyo ni kiumbe dhaifu, ndio nilikuwa naambia wasichana waache kufuata makalio juu hata wanaume wa rugby wako nayo. Si Amber Ray ni mrembo lakini Rapudo alimuacha. Na yenye alipewa nilipewa. Tofauti yangu na Amber Ray, mimi niko na inner beauty na yeye ako na ile ya kuwe. Hiyo yake ya kemikali. Hiyo si yangu ni kimoyomoyo, napendwa kimoyomoyo.
Ina beauty yako iko wapi?
Yes.
Inasemekana venye ulienda Mombasa ulirudi kama ni kama tumbo inakuja.
Mimi tumbo ikuje na mimi ni purely virgin. Nikitoka hapa nikienda Mombasa nilikuwa virgin. Vile nilifika Mombasa ikakuwa purely virgin.
Dem wa Facebook, uko sure huna mimba?
Hivi stori za
Kwa
Sina
mimba.
sababu acha kufinya tumbo ndani.
kwanza niko na flat tummy, mimi si mkonde. Niko na flat tummy, mimi si mkonde, hii ni petite. Yes, petite. Petite. Wanaume wa matajiri ndio wanaelewa petite. Acha broke men. Yes, hawa wanafuata makalio na mtu ako na kitambi na ni mwanamke.
Na juzi tuliona KRG akiintroduce mpoa na tukaona comment section Dem wa Facebook, sijui uko na machungu ama ni ulikuwa unataka KRG ama
Yes. Simtaki, lakini KRG ni baby daddy, atazaa huko tena atoke. KRG na Obinna na Mulamwah wako same category.
Mbona unasema hivyo? Juu niliona comment zako nikasema ni kama
Yeye ni baby daddy. Chiwawa hawezi kutulia kwa ndoa. Kudate KRG ni kama kupanda miwa karibu na KU. Wanafunzi wanaingia wakati wote. Huyo ni baby daddy, ameenda kuzaa, apande mbegu akuje soko.
so unajaribu kumaanisha yule mrembo amemuintroduce kuna vile
Huyo mrembo KRG huyo mrembo alishusha nyavu, KRG akatuweka hadi kilindini, wamemaliza mission. Akishika mimba ya KRG ni bahati juu atazaa kama mtu kasafi.
So unaweza muadvise aje yule mrembo?
Mimi naweza mwambia kwa attachment, mapenzi ya Kenya ni attachment, roho awekee Mungu. Yakuwa na roho safi.
Wakenya hawapendi.
Hiyo ni attachment. Na KRG ako busy na kiki na kukuwa fan wa waimbaji. Sasa hizi focus na relationship.
Nje niliona watu wakicomment kwenye hiyo comment yako wakireply wakisema Dem wa Facebook itabidi umeachana na maisha ya watu kwa sababu
Hakuna kuachana maisha ya watu, hata ya president tunakanyaga mpaka 2027. Hakuna kuachana na sisi waambia tukonde juu tuachane maisha ya watu. Na tuwezi taka watu kama KRG waoe, tunataka ndoa iwasumbue sumbue.
sawa. Kwa nini?
Yes. Hiyo ndio raha yetu.
Uko kwa ile kamati ingine.
Mimi naye nakuanga kwa kamati ya roho chafu. Mimi tu naye ni kamati ya roho chafu kwa side za ndoa. Wewe nyamaza bwana, mimi sasa ni bibi ya mheshimiwa.
Umemention pale Mulamwah pia Obinna, maybe wao shida iko wapi?
Obinna anakuanga baby daddy. Obinna yeye anazaa na analetewa watoto. Obinna hata ikae kwa ndoa. Na ukiona Obinna amekaa kwa ndoa ni ule demu amemchukua na amwambia usizae, wewe ni attachment na kunimake fitness fit.
MYFP.
Yes.
Sasa mbona unachukua Mulamwah, Obinna na KRG unaweka kwa same category?
Mulamwah alisema yeye mwenyewe ni baby dada na vile tunaona pia Mulamwah si ni baby daddy. Si alizaa kuna mahali alipiga attachment mbegu ikakaa. Juzi si amezalisha tena ameintroduce best mwingine. Watu si wajinga juu tunajua best mwingine pia atapewa sasa msichana. Sasa Mulamwah anazaa msichana, boy msichana.
Na Kimbikimbi.
Kwa hivyo unasema besti huyu mpya sasa ni kama kuta
Hivyo. Acha nikwambie chita tu ni chita. Chita ni chita. Na Waluya walijazwa huko chini kama diaper. Sasa acha Mulamwah supply kama saba. Yes.
Mbona pale leo kwenye show ya Tricky umeenda kutupa mistari kwa Salasya pale mbele. Kumeendaje?
Bado inasemekana uko kwa DM ya Salasya.
Yes.
Sana.
Mwanamke ni kujituma. Na wanaume Kenya ni wachache.
Aha.
So nikiona hiyo chance na PK uko mali safi. Leo ndio nimekaribia PK nikajua anakuanga mahali. PK ni handsome. Tofauti ya PK na Sakaja ni dimples peke yake.
Handsome.
Ni handsome, ni kichwa yake inakuanga ina hang juu ana mwanamke. Sasa nikiungana na yeye
Kwa DM ya Salasya sana umesema yeye ni handsome, tofauti ni dimple.
Tofauti ya PK na Sakaja ni dimples. Na Sakaja yako kwa ndoa na PK hayuko kwa ndoa. Na mimi naona PK ni my type. Juu mimi na yeye kichwa yetu inatumika kama flyover.
Si unaitanga wanaume weupe chiwawa?
PK si chiwawa, kunanga mlio chiwawa. Ni yeye alizaliwa time jua ilikuwa. Yes.
Kwa hivyo akikupea chance pale hauwezi mind.
Si hadi akinipea chance, hata angenipea sahi chance ningezaa Novemba. Juu PK akiniomba nampea.
Lakini kuna vile nimeona reaction yake haijakuwa mzuri.
Ananipenda, si ati reaction aliniona kabla, anajua sina makali vile nilitani hivi karibu afaint. Yes.
Okay, so maybe tukimaliza Dem wa Facebook, hii story yako na Kimbikimbi itaisha lini?
Aha. Ah, Kimbikimbi ni si alifariki. Eh.
Alifariki lini?
Mimi simpendi na yeye anajua simpendi. Apambane na baby mama wake. Mimi siwezi kuolewa na mwanaume mwenye ako na baby mama. Nataka virgin kama mimi, kama PK Salasya. Yes.
Sasa hivi umehamia kwa PK Salasya.
Ah, nimehamia kwa PK Salasya, hata nimeanza kuvaa kama msichana. Najua nilikuwa nakataliwanga juu nilikuwa navaa kama mzazi. Dera dera dera.
Maybe uzunguke kidogo tuone nyumba hii imemea.
Sababu imekaa.
Eh.
PK ameona akasmile karibu ambao, lakini kwa stage, lakini nikimtembelea kwa ofisi najua atambao.
Maybe Dem wa Facebook pale uogopi competition because tumeona Pierra Makena yuko pale kwa Salasya.
Mimi siogopi competition juu najua hiyo makalio yao mwenye umetaja yake ni ya plastic, ni ya kemikali. Yangu hii ni original yake amedunga sindano. Na hiyo itaanguka wakati wowote, ndio maana kunanga shosho makalio.
How sure are you kama ni yake ni ya sindano?
Yake ni ya sindano tunajua, ya kina Amber Ray, Vera Sidika yote ni ya sindano.
Na mbona wewe pia usiekelee yako sindano hivi?
Ah, mimi siwezi weka sindano kwa sababu najua mwanaume nothing keeps a man. Hakuna kitu na keep mwanaume. Ukuwa na kiuno ndefu, ukuwa na sura mzuri, the end of the day cheater ni cheater tu. Eh, wanaume wanatafuta peace of mind. Na hakunanga mtu ananyang'anya mtu bwana. Wanaume ni kama Holy Spirit. Wanatulia mahali kuna amani. Ukiona bwana wako ametoka kwako amekuja kwangu, kwangu kuna amani.
Kwa hivyo unaweza ambia Pierra tulie huko kwa Kasipul.
Aya, tulia kwa Kasipul. Unajua Kasipul ni mfupi ya akili, iko karibu na matako, anafikiria haraka. Akae kwa atoe Kasipul kwa street. Kasipul amezeeka, anaweza piga umbea akufe wakati wowote. Atoke kwa street aoe.
Ati akili ya Kasipul iko karibu na
Na matako ndio maana anafikiria kama pikipiki. Kasipul ni mbea. Na anataka kuwa gavana, sijui atakuwa anasimama kiongozi kwa Address Nation.
si gavana anataka kuingia space ya Raila.
Hey, Kasipul hapo naye utaanguka.
Opposition leader.
Ah, hapo utaanguka. Acha akuwe governor. Kasipul akuwe governor. Eh, anabura hiyo kitu. Atainama. Atainama. Eh.
Alright, ya Dem wa Facebook. Maybe kuna watu pia wamekuwa wakiulizia if you can come up with your own stand up comedy because wewe ni demu unaua show.
Vibaya.
Mbaya sana na tunakuaminia. Maybe do you have plans of maybe coming up with your own show?
Yes, for me niko nayo, but for now naenda enda za watu kwanza, nikiendelea kulearn, nikiendelea kugrow, because hadi nikiweka show yangu nahitaji akina KMC, nikiweka show yangu nahitaji kina Mulamwah, so lazima niunde friend nao kwanza, ndio nikikuwa na yangu isinileme. Yes.
Okay, na ni kitu gani ambacho kinakusaidia sana? Juu tunaona ukiingia stage, wewe una mistari. Maneno utoa wapi Dem wa Facebook?
Mimi najuanga mtu ukikosa kiuno lazima mdomo iko, na nashukuru Mungu alinipea mdomo juu kiuno ingekuwa imenisaidia. Courage. Yes.
So kunyima kiuno kwa mdomo ilisaidia.
Eh, ilinisaidia sana. Na niko na courage na napenda hii talanta, sio lazima niipige. Yes.
Hii Valentine's imepita, hatukuona hata kama umeposti pale hata maua, kaflawa tu.
Maua ni ya nyuki, mwanamke anapewa pesa. Yes.
Toa.
Hakuna pesa nilipewa, niko baji.
Hauna hata mtu.
Ah, sina mtu sasa ndio naenda kukua na mtu. Ndio yule pikia ameniangalia atapiga macho mara mbili. Sasa najua anaenda kuambia watu wake hapo ni kubaya. Kumbe kuna mrembo mahali. Yes.
Wewe ashapata mke mwema.
Ah, mke mama anatoka kwa bwana, nishatoka kwa bwana kimbikimbi naingia kwa ndoa ya PK Salasya. Sema amina.
Amina.
Yes.
Okay, amen. Last word yenye uko nayo labda kwa mafans wako.
Eh, mafans mimi nawapenda, waache kufikiria mimi na date Kimbikimbi. Hatudate mimi na Kimbikimbi. Kimbikimbi ameniongoza kwa muda mrefu juu nimeanza kuwa mrembo na simtaki. Oga Obinna juzi alisema ati mimi ni mrembo ukiniangalia haraka.
Ukiangaliwa haraka.
Ati nikiangalia haraka mimi ni mrembo.
Ambia Oga Obinna, yaani silly mistake inaweza mzalia mtoto lakini sitaki kukua baby mama.
Hebu mwambie.
Obinna, wewe unikome, mimi sitaki kukua baby mama. Unajua Obinna naye anakuwa handsome kwa umbali.
Yeah.
Anakuanga handi hapo kwa Samu acheke na KRG. Sasa Obinna pia akae mbali na mimi. Juu angekuwa mali safi ningekuwa nishamteka kitambo.
Ati makosa kidogo.
So si mali safi.
Makosa kidogo nakuwa baby mama wake. Juu unajua Obinna ako fertile.
Eh.
Ako fertile ndio maana anazaa kuzaa. Mahali anajaribu mimba. Mahali anajaribu. Sasa hivi ako na watoto watano na ako na 24 years.
Sasa nikuulize, ni kama kuna vile Obinna kuangalia kwa kajicho hivi kwa mbali, lakini
Eh, Obinna ananichongozanga, ananipendanga. Hata jana alisema, "Wewe demu wa Facebook ni mrembo kuliko Amber Ray." Karibu sema si uniombe tu direct Obinna. Juu
Kwamba utampea.
Kila mtu anajua type ya Obinna jameni. Anaenda pale wapi?
Obinna anapenda watu kama kina Amber Ray.
Ati na wewe sasa.
Najua. Mimi Obinna si test yangu. Obinna hajai kuwa mali safi.
Na si unasema anakutaka na yeye ashatuambia
Hapana, siku hizi Obinna ameanza kuvaa masuti za velvet. Hizi masuti za kuunda sofa. Obinna si type yangu. Hata akiniweka na Obinna kwa room moja siwezi mbao.
Eh.
Yes, siwezi. I can. I can. Yeah.
Obinna, umesikia? Dem wa Facebook amesema wachana na yeye.
Yes. Eh.
Haya, muongeleshe ya mwisho.
Obinna, I love you, you are my brother. Ndoa ikiyumbayumba kabisa, ni kesi nikose bwana, unaweza kuja kama backup plan. Juu hii maisha ni fupi na naweza kuwa naepa ndoa kumbe ndakufa kwa ajali. Sasa sijui, maisha ni fupi kama tunapatana Obinna, lakini Obinna naye hapana, huyo atanicheat, huyo amezoea makalio, huyo anaweza nifanya mama fua kwa nyumba yake. Obinna huyo hapana. Eh, nataka kuambia fans nawapenda. Thank you for your support na msubscribe na mtufollow.
Sawa sawa.
Yes.
Wafollow dem wa Facebook.
Thank you so much.
Yes.
Yeah, thank you so much for your time, Dem.
Asante mama.
Eh.
Haya.